Timu imejipanga, kuna wafuatiliaji wa makundi mbalimbali. Katika ufuatiliaji huu umewezeshwa sana kwa kutumia jeshi letu lile la kwanza, jeshi lile la wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Wao ndio wako mstari wa mbele, ndio wale tunaowaita tracers. Wako mstari wa mbele kila siku wanapiga hodi kwenye hizi jamii kuweza kuwafuatilia. Na tangu tumeanza kwa kweli tumeona wamefanya kazi kubwa na tunaendelea kuwapongeza, na hata sasa tunaendelea kuwatumia katika kuendelea kuelimisha jamii pamoja na kutafuta dalili zozote zingine ambazo ziko nje ya wale ambao walitangamana na waweze kutupa hizo taarifa. Timu hii ya ufuatiliaji inashirikiana sana na timu nyingine, timu ya matibabu, timu ya maabara na timu za usibuaji pamoja na timu ya uelimishaji. Timu ile ya kuja kumwangalia mgonjwa, kufuatilia wagonjwa, ndio hiyo inahusika na mganga pamoja na watu wa usibuaji. Lakini timu ya uelimishaji ni timu muhimu sana. Timu ya uelimishaji ndio inayoelimisha jamii kuhusu kutambua dalili hizi mapema. Kwa kuielezea jamii dalili mapema, wanawaelimisha na wanaelewa zile dalili waweze kuzitambua mapema na kuzitolea taarifa mapema. Wanawaeleza jamii kuhusu ile namba yetu ya 199 ili waweze kutoa taarifa mapema. Kwa hiyo ushirikiano katika hizi timu ni muhimu sana. Wito wangu kwa jamii ni kutambua magonjwa mapema na kutoa taarifa mapema kwa kutumia njia zile ambazo tumeshasema za kutumia namba yetu ile ya bila malipo ya 199, kutoa taarifa kwa kituo cha afya kilichoko karibu, kutoa taarifa kwa ofisi za serikali ya kijiji au kata, au kwa mhudumu wa afya wa kutoa huduma za afya yoyote yule ambaye unaweza ukawa na mawasiliano nayo.